Madhabahu zinazotembea kupitia watu. Jambo hili napoanza kulifundisha, of course ni jambo ambalo si la kawaida sana kusikika kwa watu, kwa sababu tumezoea madhabahu nyingi huwa ziko eneo moja. Kwa kama Mungu amesema tuweke madhabahu hapa, tukasafiri, tukafika mahali hapa, Mungu akasema yes, mahali hapa, kaweka madhabahu yake ndo hapa. Hii madhabahu haitembei, iko kwa namna hiyo. Sisi tunatoka kwenye nyumba zetu huko na kule na kule, tunakuja mahali hapa kuomba. Ni mwenye mchungaji, natoka nyumbani kule nakuja mahali hapa kuomba. Kuna wakati ambao nilikuwa nakuja saa 4, saa 5, saa 6 usiku nakuja naomba. Kwa kipindi kwa katibu mahali hapa nakuja saa 9 usiku tunaomba. Tunatoka huko kwetu tunakuja kwenye madhabahu iliyowekwa mahali hapa ambayo haiendi, ili tuweze kumwomba Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye somo hili la kuja kuleta ni kama kitu kipya kidogo kigeni, kwa sababu madhabahu gani hiyo ambayo sasa itakayozungumzwe mahali hapa kwamba ni madhabahu inayotembea kupitia watu? Hii ikoje hii? Nataka leo nifunue siri hii, tumharibu shetani katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika eneo hili la madhabahu zinazotembea, of course kuna namna mbili ambayo madhabahu inaweza ikatembea kupitia watu, yaani ikaweza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na nitakwambia pia siri ambazo zimefichwa mahali hapo kiroho. Eneo la kwanza ambalo madhabahu inaweza ikatembea, namna ya kwanza madhabahu inaweza ikatembea kupitia watu ni kwa kuwekwa eneo moja na kwa muda, kwa kuwekwa eneo moja kwa muda na kisha kuhamishwa kwenda eneo jingine. Ni kuwekwa katika eneo moja, baada ya muda kuhamishwa kwenda eneo jingine. Kwa hiyo inatengenezwa madhabahu, inaabudiwa, inatumika mahali hapo, baada ya muda inahamishwa, inaenda mahali pengine. Biblia inatuangazia jambo hili kutoka katika kitabu cha Kutoka sura 38 mstari wa kwanza, na Luka tutasoma mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Kutoka sura 38 mstari wa kwanza, na Luka tutasoma mstari wa 5 hadi mstari ule wa 7. Neno la Bwana limeandikwa, kisha akafanya hiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ya mti wa mshita, urefu wake ulikuwa dhiraa 5 na upana wake ulikuwa dhiraa 5, ilikuwa mraba, na kwenda juu kwake kulikuwa dhiraa 3. Mstari wa 5, naye akasubu vikuku vinne kwa kutiwa katika pembe nne za huo wavu wa shaba, viwe mahali pa kulia, ili pa kulia ile miti ya kuchukulia. Naye akaifanya hiyo miti kwa mti wa mshita na kuifunika shaba. Mstari wa 7, naye akaitia ile miti katika vile vikuku vilivyokuwa katika mbavu za hiyo madhabahu ili kuichukua. Sema nami, ili kuichukua, ili kuichukua. Akaifanya yenye mafungu, yenye mvungu ndani kwa zile mbao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maelekezo ambayo Mungu anampa mtumishi wake. Na wakati unatengenezwa kina Musa anasema hii ilikuwa kwanza ni madhabahu iliyokuwa maalum kwa ajili ya kuteketezea sadaka. Kwa sadaka yote ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuteketezwa ilikuwa ikiwekwa kwenye madhabahu hii. Anaanza kueleza jinsi ambavyo madhabahu hii ilitengenezwa. Anasema kwa upana wake kulikuwa na dhiraa 5, na urefu wake ilikuwa hivyo pia 5 5, kwa namna ilikuwa ni kama mraba, pande zote zinalingana, ni square.
Lakini kwa kuja juu ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu vipimo vilibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio issue. Kesi yetu iko mahali hapa ya kwamba ilikuwa ni sadaka, ni madhabahu ambayo moja ni kwa ajili ya sadaka za kuteketeza. Halafu pembezoni, kumbuka ile pembe nne, kwenye kila pembe alitengeneza vikuku kama vibangili, lakini vikubwa vya shaba, vikawekwa kwenye kona hapa, vikawekwa hapa kwenye kona, vikawekwa kwenye kona, vikawekwa kwenye kona. Kwa hiyo inafikia mahali pale inapita miti miwili, amesema akachukua mti mmoja, mti wa mshita, halafu akaufunika juu yake shaba. Kwa hiyo anapitisha kwenye kikuku hiki na hiki cha huku, halafu wanakuwa wanabeba hapa na huyu anabeba hapa na huyu anabeba hapa na huyu anabeba hapa. Kwa hiyo wakimaliza, kama yuko kwenye muko basi tunaondoka, wanabeba huku na huku, wanabeba, wanaondoka na mahala. Wanapofika mahali ambapo Mungu anasema kikambi inawekwa mahali hapo. Kwa tayari paka panajengwa hema kwa ajili ya watu kuingia ndani kwenye hema kukutania, lakini madhabahu iko mahali hapo. Wakitaka kuhamisha vile vile tena wanabeba waondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni madhabahu inayohama na wanaoihamisha ni watu wanatoka nayo eneo moja wala nayo eneo jingine. Andiko la pili ni kitabu cha Kutoka pia sura ya 37 mstari wa 25. Nitaruka tutasoma mstari wa 27 hadi mstari wa 28. Kutoka sura ile ya 37 mstari wa 25. Nitaruka tutasoma mstari wa 27 hadi mstari wa 28. Neno la Bwana limeandikwa, kisha akafanya hiyo madhabahu ya kufukizia uvumba ya mti wa mshita. Hizi ni madhabahu mbili ambazo ziko tofauti. Madhabahu ya kwanza ilitengenezwa kwa matilio yale yale ya mti wa mshita, lakini kilichofunika pale juu kilikuwa tofauti. Na hapa alitumia mti wa mshita, lakini makusudi ya madhabahu ni tofauti. Ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuteketezea, hii ya pili ni kwa ajili ya kufukizia uvumba. Anasema urefu wake ulikuwa ni dhiraa moja, wakati ilikuwa ni 5, na upana wake ulikuwa ni dhiraa moja. Ilikuwa mraba, na kwenda juu kwake kulikuwa ni dhiraa 2, na pembe zake zilikuwa na kitu kimoja naye, zilikuwa za kitu kimoja nayo. 27. Naye akaifanyizia vikuku viwili vya dhahabu, vile vilikuwa vya shaba, hapa vya dhahabu, na kupitia chini ya ukingo wake katika mbavu zake mbili, katika pande zake mbili, viwe ni mahali pa hiyo miti ya kuichukulia. 28. Kisha akafanya hiyo miti kwa mti wa mshita na kuifunikiza dhahabu. Hii madhabahu ukiangalia ilikuwa yenyewe imefunikwa kwa matilio mengi ya dhahabu dhahabu, lakini ile ya kwanza ilikuwa imefunikwa kwa matilio mengi ya shaba shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zilikuwa ziko mbili tofauti, lakini kwa hiyo tuko pale pale kwamba ni madhabahu, lakini kuna kitu ambacho ziko tofauti na madhabahu nyingine, kwa sababu nyingine zilikuwa ziko mahali hapo hazitembei, lakini hizi baada ya kuwa zimaliza mission zinaweza kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa sababu ndicho ambacho tunakiona hata maeneo mengi kwa watumishi wengi ambao mpaka sasa wanafanya. Sasa mtumishi wa Mungu anaweza kuweka mahali hapa, akafanya semina yake mahali hapa, ile madhabahu inayohamishika, inayotembea. Anafanya semina yake mahali hapa, baada ya kumaliza semina yake wanabeba mahema, wanabeba madhabahu na kila kitu, wanahamia tena eneo jingine, wanaweka mahali pale madhabahu, tayari mkutano unafanyika, au kama ni semina inafanyika, wanafanya maliza, hakuna shida juu ya hiyo, ni madhabahu na zinatembea hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna aina nyingine ya pili sasa, au namna ya pili pia ya madhabahu kutembea. Tumeanza ya kwanza inawekwa eneo moja, inaweza ikabebwa ikapelekwa eneo jingine. Lakini namna ya pili hii inawekwa ndani ya mtu, inakuwa inatembea ndani yake. Hapa ndo kuna mission yetu hapa tukishughulikia leo. Hii ni madhabahu ambayo inawekwa ndani ya mtu na inakuwa inatembea ikiwa ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza vizuri kanisa la Bwana. Hapa ndo kuna mission yetu kubwa ya maombi mengi hapa. Hii inawekwa ndani ya mtu, ikishawekwa ndani ya mtu Basi huyo mtu anaanza kuwa anatembea. Kwa hiyo akitoka mahali hapa akienda Mbezi, madhabahu iko Mbezi. Akitoka Mbezi akienda mjini, iko mjini. Akirudi mahali hapa, iko hapa. Akitoka akaenda eneo kule, iko inatembea ndani. Sasa wakati anapotia mambo haya, Roho Mtakatifu alifunulia anasema katika inapowekwa ndani ya mtu kuna namna mbili. Namna ya kwanza, huyo mtu ambaye anawekewa ndani yake anaweza kuwa anajua. Kwa hiyo inawekwa ndani yake kwa sababu anakuwa anajua. Kwa nini anajua? Kwa sababu ndiye kuhani wa hiyo madhabahu. Kwa anajua ndani yake kuna madhabahu. Kwa nini ni kuhani madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapokuwa anatembea, kumbuka katika ulimwengu wa roho aliyeruhusiwa kupokea sadaka na kuzikabidhi kwenye madhabahu ni kuhani wa madhabahu. Na kwa namna hiyo, kwa sababu yeye ndiye kuhani wa hiyo madhabahu ambayo iko ndani yake, maana yake ni kwamba kila chochote anachokipokea akikinuia kuwa sadaka kimepokelewa kwenye madhabahu. Na kwa namna hiyo aliyetoa hiyo fedha au aliyetoa hicho kitu tayari ameshakuwa ni mshirika wa hiyo madhabahu. Ndio kwa sababu Mtakatifu niambia mambo haya, akasema kwa namna hiyo kuna watu wengi wanajua wanasali kwenye madhabahu ambazo wanasali mahali hapo, lakini ni washirika wa madhabahu nyingi sana ambazo hawajui. Wako washirika wengi sana wa madhabahu za giza, lakini wao wenyewe hawajielewi. Shetani, maandiko anamtaja ya kwamba moja ni baba wa uongo, pili anatumia hila. Kitu chochote kinachotumia hila huwa kinahusisha akili, matumizi ya akili. Kitu chochote kinachotumia hila huwa kinatengeneza mitego, kwa sababu ili hila iweze kumnasa mtu, maana lazima kuwa kuna namna ya mtego ambao tunamtegemea kuingia, hawezi akajua. Anatumia hila nyingi, akili nyingi. Najua watu wengi sasa hivi wameanza kushtuka kwa sababu wachungaji wamekuwa wakipiga kelele sana, jamani, mwe makini na madhabahu ambazo mnaziendea, mwe makini kuwekewa mikono, mwe makini kupokea vitu, kunywa vitu ambavyo mvijui, mwe makini kujipaka vitu ambavyo mvijui. Kwa shetani kuja na mtindo mwingine mpya, watu ambao wamebeba kusudi ovu, lakini ni makuhani, wanaanza kutembea. Na wengine katika ulimwengu wa roho utashangaa ni watu ambao katika ulimwengu wa mwili unafahamu kabisa ni watu wa karibu, lakini makuhani na ndani yao wanayo madhabahu. Sasa angalia jinsi ambavyo watu wanajiunganisha kwa hizi madhabahu bila wao kujua. Anza kupiga mahesabu, labda nipeka safari ndefu sana. Anza kupiga mahesabu ya watu wangapi ambao uliwahi kuwapa fedha yako tu, kwamba unajisikia tu fulani, hii hapa fedha, hii hapa 1000, hii hapa 5,000, hii hapa 10,000, hii hapa 20,000, hii hapa 50,000. Wangapi ambao ni wako? Utaona ni wengi. Jambo la pili, wangapi ambao ulipokea fedha kutoka kwao? Utaona pia ni wengi. Sasa miongoni mwa hao akiwapo mtu au akiwapo watu ambao ndani yao wanazo madhabahu, maana yake kwa namna moja au nyingine huyo mtu tayari ameshatengeneza unganiko na hiyo madhabahu. Ili mradi tu ulipotoa hicho kitu alikinuia kama sadaka. Watumishi wa Bwana, sio kila kitu ambacho mimi nakipokea ni sadaka. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Ili kitu kiwe sadaka, jambo la kwanza, yule anayekitoa amekinuizaje? Kwa sababu naweza nikachukua kitu hiki nikampa mtu, nimesikia ngoja nikupe, nikampa, lakini sikinuia kama sadaka, basi itakuwa ni kama zawadi tu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyo aliyekipokea akikinuia kama sadaka, tayari kama sadaka kina mahusiano na mambo ya kiroho kwa habari ya Mungu ambaye anamwabudu. Na kwa namna hiyo tayari kitu kama ni sadaka kimeshapokelewa kwanza na Mungu. Maana chochote ambacho ni sadaka hakiwezi kupokelewa kwanza kuhani, lazima kianze na Mungu. Na ndio maana kama ni sadaka nikipokea, kabla kuileta kwenye matumizi yangu, utasikia naanza kusema ee Mungu. Maana anakipokea kwanza yeye, ee Mungu, hii ni sadaka.
Ambayo fulani ameitoa, ninaomba uipokee, iwe harufu nzuri, mfungulie baraka, mfungulie neema, mfungulie ushindi. Kabla mimi sijakiingiza kwenye miliki yangu kuanza kukitumia kwa matumizi yangu kama kuhani, lazima kwanza kiende kwa Mungu, kwa sababu ni sadaka. Kwa hiyo jamaa anapopewa hiyo fedha, anapopewa hicho kitu, akishakinuia ndani yake kwa ni sadaka, maanake yule aliyekitoa tayari kimetengeneza unganiko naye. Kwa hiyo miungu anaibeba ndani ya madhabahu aliyonayo tayari, kuanzia hapo inamuingiza, inamtambua huyo mtu kama mmoja wa shirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha kitu ambacho kilitokea katika eneo hili. Hiyo namna ya kwanza, kwamba huyu anayewekewa madhabahu anakuwa anajijua kwa sababu ni kuhani. Lakini namna ya pili, anayewekewa anakuwa ajijui. Anayewekewa anakuwa ajijui. Kwa hiyo anakuwepo kuhani mahala, halafu hizo madhabahu zinapangwa ndani ya watu. Nakueleza hii formula inavyoonekana katika Biblia, lakini pia inavyotumika katika maisha yetu, hata katika ulimwengu wetu wa nuru, na wao wanavyoitumia sasa kwa siri zao. Kwa hiyo inawekwa ndani ya mtu, ikishawekwa ndani ya watu, inapangwa ndani ya watu, hiyo hizo madhabahu zikishapangwa ndani ya wale watu, wale watu wanakuwa hawajijui kabisa, wala watu wako no, wanaendelea shughuli zao kama kawaida, lakini ndani yao ziko madhabahu. Sasa yeyote ambaye atakuwa akifanya jambo kwa hao watu, anapofanya jambo kwa hao watu, maanake moja kwa moja wanaitolea miungu ambayo iko ndani ya hiyo madhabahu, ambayo iko ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo kuonyesha mfano wake mzuri, ni kama vile sisi mahali hapa unasikia watu wanakuwa wanasema, mimi nimekaa nyumbani kwangu, mtumishi wa Mungu, nimeamua kutengeneza madhabahu nyumbani kwangu. Jambo zuri, wala sio jambo baya. Na hata mimi pia nashauri watu hivyo, geuzeni nyumba zenu wakati mwingine ziwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naposema geuzeni, haina maana ya kwamba zile madhabahu tunazojenga nyumbani kwetu ni madhabahu ambazo zinakinzana madhabahu hii. Zile madhabahu zinazojengwa majumbani mwetu, zile ni madhabahu ambazo ni zimetengenezewa unganiko na madhabahu mama. Yaani mahali pale ambapo unapeka sadaka zako na kuabudu mahali hapo, ile inakuwa ni madhabahu mama. Kwa unapojenga madhabahu nyingine, zile madhabahu zote zinakusanya taarifa na kupokea taarifa kutoka kwa madhabahu mama. Kwa nini? Kwa sababu hakuna madhabahu pasipo kuhani. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani pale, ile madhabahu wewe sio kuhani. Kwa namna hiyo lazima itengeneze unganiko katika ulimwengu na madhabahu mama ambayo imebeba kuhani. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Kwa hiyo unapokuwa kule nyumbani unafanya ibada yako, unatoa sadaka, utaona watu ambao wanaelewa mbaya, akitoa sadaka kwa nyumbani kwake, baada ya muda anachukua sadaka anapeleka kwa madhabahu mama. Kwa nini? Kwa sababu pale ndipo kwenye unganiko lake ambapo ndipo kwenye transformer inayozalisha nguvu kupeleka kwenye madhabahu yake iliyoko nyumbani. Kwa unapokuwa kule nyumbani, hata kama kuna shida yote inamsumbua, akiingia kwenye madhabahu imeconnect moja kwa moja kwenye madhabahu mama. Kwa Mungu wa madhabahu unamtegemea ndiye ambaye anakuwa anaunganikana na ile madhabahu kwa nyumbani kwa ajili ya kumsaidia muda wote, wakati wote. Hii ndio njia ambayo na wao wanaitumia sasa ili waweze kujipatia wafuasi wengi katika ulimwengu wa roho, washirika wengi katika ulimwengu wa roho, wanazipanda ndani ya watu na watu hawajui. Wanapokuwa wakiwapa wale watu kama ni fedha, wanapowapa wale watu fedha, ghafla wale watu moja kwa moja katika ulimwengu wa roho wanaunganisha zile madhabahu ndogo, ambazo madhabahu hizo ndogo zinaunganishwa na madhabahu kubwa, ambayo madhabahu kubwa ndipo ambapo ina makuhani wameshikilia. Kwa wale watu walikuwa wanajiunganisha kupitia hizo madhabahu ambazo zinatembea watu katika mitaa mbalimbali. Hapa Mbezi, binti mmoja akawa anapita, jamaa anauza karanga. Karanga shilingi ngapi? Karanga shilingi 100. Ah, asante. Ah, dada, si ununue tu. Ah, siku nyingine bwana nimegairi. Chukua basi hata ya kuonja. Dada watu wakiunga mkono za kuonja, akachukua akapiga mdomo gidi gidi gidi, akaondoka zake. Baada ya kwenda kwenye maombi, nguvu ya Mungu ikashuka, yakafuka nguvu ya giza. Baada ya kufuka nguvu za giza, yanaanza kupiga kelele, anasema Sisi ni tumetokana na karanga alizokula pale Mbezi. Kivipi? Kuna mtu alikuwa anauza karanga, akampa karanga akala, alipokula akajiunganisha nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna misheni mbili za kiroho ambazo zipo. Moja ni huyo mtu anapokuwa anatoa kitu kukupa, au wewe unapotoa kitu kumpa yeye. Akitoa kitu kukupa, maana hicho kitu kina muunganikano na madhabahu. Unapotumia kile kitu, maana umetumia kitu kilichowekwa wakfu kutoka kwenye madhabahu. Kwa namna hiyo, wale miungu wana access, wana nafasi ya kuweza kutengeneza unganiko kati ya wewe pamoja na madhabahu. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Lakini wewe ukitoa pia, yule mtu akapokea. Akipokea kile kitu, manake tayari amekipokea moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, kwa madhabahu iliyoko ndani iliyotengeneza unganiko na madhabahu kubwa. Kwa namna hiyo, huyu jamaa yuko kwenye madhabahu moja, lakini katika ulimwengu wa roho anakusanya watu wengi kuwa washirika kwenye madhabahu mama. Kupitia nini? Kupitia watu ambao amepanda madhabahu ndani yao. Daudi akataka kwenda kuipiga Yerusalemu. Wazee wakamfuata. Kumbuka mara ya kwanza alikuwa amepakwa mafuta, lakini yale mafuta bado hayakumpa kiti. Mara ya pili wazee wakamfuata, alikuwa yuko Hebron. Wakati Sauli ameshakufa, habari zake zimekwisha. Wazee wakamfuata, wakamwambia tunakutaka wewe uwe mfalme wetu. Maandiko yanasema wakampaka mafuta tena kule Hebron, akawa mfalme wao. Maandiko yanasema Daudi akataka kwenda kuichukua Yerusalemu. Kumbuka ni kipindi ambacho Yerusalemu pale palikuwa panakaliwa bado na Wayebusi. Wayebusi ndio taifa ambalo lilikuwa ndio asili ya pale Yerusalemu. Sasa wanatakiwa waende wakawatoe wale watu. Maandiko yanasema wakati Daudi anajipanga aende kupigana na wale watu awatoe, wenyeji wa mji wakamwambia Daudi, hauwezi ukaingia kuipiga Yerusalemu pasipo kuwaua vipofu na viwete. Watumishi wa Bwana, hebu tutumie akili za kawaida. Ni jeshi kubwa lenye uwezo wa kuipiga na kuchukua nchi, lakini hao watu wanapotaka kupiga, wenyeji wanapenyeza siri, wanasema jamani, yaani kuupiga huu mji ni vigumu sana, ili muweze kupiga, kawashughulikia ni vipofu pamoja na viwete, mji wote umeumaliza. Sasa tuje, kipofu ni nani? Ni mtu asiyeona. Jamani, mtu asiyeona kweli ndio awe na nguvu kuzidi watu wanaoona. Wenye nguvu ni majemedari. Huyu mwingine ni viwete. Viwete mtu gani? Ni watu ambao wana matatizo mbalimbali ya viungo. Mwingine hawezi kutembea, anatembelea gongo, mwingine labda hao watu wote anasema bila kuwapiga hao hamwingii kwenye mji. Hii inaweza kutupa picha ya kwamba katika ulimwengu wa roho hao Wayebusi walikuwa wamewekeza vitu. Hawa jamaa wanaonekana viwete, na ndani yao walikuwa wamebeba madhabahu ambazo ndizo zimeushika ule mji mahali pale kuutawala. Wakati onekana sasa, unaona wenyeji wa mji ndio wale wanajua maana hiyo siri, kwamba taifa lote siri yake, uwezo wake, nguvu zake zimefichwa kwa watu. Lakini katika ulimwengu wa nyama wako tu mahali pale ni vipofu. Of course kama ni vipofu, najua walikuwa wanaombaomba tu, ni kama hapo tu mtaani wanapita, wamekusanyika mahali, wanaomba mahali hapo. Lakini katika kuomba pale tayari katika ulimwengu wa roho kuna misha nyingine pia ya kitaifa wameibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye dunia tulionayo sasa hivi, unapofikiri kutoa kitu katika msukumo ndani yako, toa kitu eneo fulani. Moja kati ya mission ya maana sana ni lazima uhakikishe unakata unganiko la kiurithi kati ya wewe na hicho kitu unachotoa kwa mtu. Usije ukatoa toa tu. Hiki ni kitu changu, nataka nimpe mtu fulani. Unachukua unasema, Mungu nakushukuru kwa sababu kitu hiki ulinipa, na toka uliponipa kilikuwa ni urithi wangu, lakini kuanzia siku ya leo nakitoa kwenye urithi wangu, nataka nimpe mtu fulani kwa msukumo ambao nasikia ndani yangu, nataka nimpe mtu fulani. Na iruhusu damu yako Yesu ikate unganiko la kiurithi kati ya mimi na hiki kitu ambacho nakimiliki. Kuanzia sasa kisiniwakilishe mimi katika ulimwengu roho, kisiwe mali yangu tena katika ulimwengu roho. Kuanzia sasa kimwakilishe fulani, kuanzia sasa ni mali ya fulani, mpelekee, mpe. Ukishampa hicho kitu, Hakina unganiko tena na wewe. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unapita njiani, kuna mtu yuko mahali pale, labda ni kiwete, labda ni kipofu, anaomba. Jamani, watumishi wa Bwana, nataka niwaambie dunia imebadilika. Kuna wengine ambao unatoa hela yako unampa, ukishatoa pale hivi, nafikiri kwamba wote waliokaa mahali pale wanakaa wanaomba, eti wote wanataka shilingi 100 yako? Hawataki shilingi 100, hawataki shilingi 1000 yako, hata kama wako mahali pale. Wengine wamewekwa pale katika ulimwengu wa nyama, ni kweli ni viwete na wao hawajui, lakini kwa kuwepo pale kuna watu wengine ambao wanavijua vitu vya kiroho, wanaopandia madhabahu. Kwa ni kiwete, yeye anajua yuko ni kiwete ama ni kipofu, yuko mahali pale anaomba. Yeye anajua kwamba mimi maisha yangu ndio kama hivi, lakini katika ulimwengu wao yeye hajui, wameshampangia madhabahu. Kwa sababu jamaa anajua huyu hapa anayeomba mpaka siku inaisha. Ni watu wengi mno ambao wanapita hapo kutupa hela. Ametupa 50, anatupa 100, anatupa 500, anatupa 1000, anatupa ngapi? Baba watu, mama watu, jioni anakusanya hela yake kwa ajili ya chakula. Watu wanakuja pale, wanakuja kumchukua, wanamchukua, wanaondoka nao. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho tayari ameshatumika kama chambo cha kuunganisha watu wengi kwenye madhabahu mama iliyoko somewhere. Na watu wengi hawajui siri hizi za kiroho. Sema nami leo hii katika jina la Yesu, ikiwa Mungu wa mbingu na nchi umeyafunua mambo haya kwa damu ya Yesu, popote pale ninapotambulika kama mshirika wa madhabahu ya giza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo ni siku yangu ya kuharibu ushirika huu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hii ndivyo utaona watu wengi sasa wanajikuta wamekuwa ni washirika na wao hawajui. Kesho na kesho kutwa anashangaa tu kuna namna fulani ambao kiroho anaanza kuporomoka, kuna namna fulani kiroho anaanza kuzuiliwa, kuna namna fulani kiroho anaanza kupata shida. Kwa nini? Mbona mimi najua kabisa nasali kwenye eneo moja, mbona haya yanakuja? Kwa nini yanakuja? Kumbe ni kwa sababu kuna watu wamekuja na mfumo mwingine wa namna ambavyo wanaweza kuingiza watu katika ulimwengu wa roho giza kupitia madhabahu zao na kupitia watu ambao wamepandwa mahala mahala. Asiharakishe mtu. Ukitoa fedha yako unataka kumpa mtu, toe kama kumpa inuize, navunja urithi wangu kwenye fedha hii kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amen. Ukishampa madhabahu yoyote ya giza, maandiko yanasema nuru ya gizani wala giza halikuiweza. Kwa namna hiyo tunapokuwa tumetoa huku tumenyuiza kwa kukata urithi kwa damu ya Yesu, hata kama huyo mtu ajui ama anajua, akipokea ile fedha miungu lazima itapike, hawezi akaipokea. Kwa nini? Kwa sababu imeunganishwa na damu ya Yesu. Na unajua katika ulimwengu wa roho damu ya Yesu haiwezi ikapokelewa kwenye madhabahu za giza, na ikawezekana wataikataa tu hiyo hela. Kwa hiyo mtu hawezi kuungana. Ukitaka kuunganisha, anakuta kuna damu Yesu imetangulia kwenye fedha. Kwa hiyo hawezi kuungana. Kwa namna hiyo, watumishi wa Bwana, tunakuwa salama katikati ya dunia hii. Na haya ndio maombi ya kanisa hili kwamba watu tunapotembea tuwe salama katika jina la Yesu aliye hai. Leo hila shetani imeharibiwa. Nasikia ndani yangu hapo masauti mengi, kwa nini nafunua siri hizi? Nazifunua kwa sababu Yesu amenipa nizifunue. Na leo tunakwenda kuziharibu katika jina la Yesu aliye hai. Utakuwa kwenye maombi yako tu unasema, ikiwa Mungu wa uzima, kuna mahali niliwahi kupewa hela na nilipopewa nikaitumia, mimi sikujua ya kwamba huenda ile fedha ni moja kati ya vitu vimetokana na madhabahu fulani ambayo inatembea leo hii. Kila aina ya ushirika leo unauharibu kwa damu ya Yesu. Unapita tu hivyo, kila ushirika wa aina kupewa au kutoa leo unauvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho tu, kwa damu na kata unganiko hilo na kata ushirika na uharibu leo kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie damu ya Yesu huwa haishindi jambo lolote. Leo ushirika unaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikuombe usimame sasa. Sema nami, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, macho yako yanitazame,
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, macho yako yanitazame,
niko kama jinsi nilivyo,
niko kama jinsi nilivyo,
unichunguze e Bwana maisha yangu yote ya kimwili na ya kiroho.
unichunguze ee Bwana maisha yangu yote ya kimwili na ya kiroho.
Bwana unichunguze, ninaomba unirehemu
Bwana unichunguze, ninaomba unirehemu
kwa damu yako Yesu Kristo, unioshe kabisa, unifanye kuwa safi siku hii ya leo.
kwa damu yako Yesu Kristo, unioshe kabisa, unifanye kuwa safi siku hii ya leo.
Ninatubu e Bwana kwa sababu ya kutokujua,
Ninatubu ee Bwana kwa sababu ya kutokujua,
maana kutokujua hakuzuilii kiroho madhara kuingia ndani ya maisha ya mtu.
maana kutokujua hakuzuilii kiroho madhara kuingia ndani ya maisha yangu.
Kwa namna hiyo e Bwana, ninaomba rehema, usamehe leo yote ambayo yalikuwa ni makosa ya kutokujua yaliyoleta mazingira ya uharibifu kwenye maisha yangu ya kimwili au ya kiroho.
Namna hiyo ee Bwana, ninaomba rehema, usamehe leo yote ambayo yalikuwa ni makosa ya kutokujua yaliyoleta mazingira ya uharibifu kwenye maisha yangu ya kimwili au ya kiroho.
Leo najifunza juu ya utoaji ulivyo na mahusiano na madhabahu za giza ndani ya ulimwengu wa roho.
Leo najifunza juu ya utoaji ulivyo na mahusiano na madhabahu za giza ndani ya ulimwengu wa roho.
Ee Mungu wangu, tunaishi kwenye dunia ambayo imejaza madhabahu nyingi zinazotembea kupitia ombaomba, kupitia watu mbalimbali wanaojijua, wasiojijua, wengine wanaunganiko la urafiki pamoja nasi, wengine wanaunganiko la kidamu pamoja nasi.
Ee Mungu wangu, tunaishi kwenye dunia ambayo imejaza madhabahu nyingi zinazotembea kupitia ombaomba, kupitia watu mbalimbali wanaojijua, wasiojijua, wengine wanaunganiko la urafiki pamoja nasi, wengine wanaunganiko la kidamu pamoja nasi.
Ninaomba ya Bwana, kila aina ya ushirika popote pale ndani ya ulimwengu wa roho, kila aina ya ushirika niliyotengeneza katika ulimwengu wa roho bila mimi kuelewa, kupitia kupokea, kupitia kutoa, siku ya leo naiomba damu yako, damu yako iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili yangu Yesu, kwa ajili yangu Yesu, leo initoe, leo iharibu kila ushirika kwa damu ya Yesu.
Naomba ee Bwana, ya ushirika popote pale kila aina ya ushirika iliyotengeneza
Leo uharibiwe kila ushirika wa vitu nilivyopewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ushirika leo kwa damu ya Mwana Kondoo ninaanza kuharibu, ninaanza kuharibu. Haribiwa sasa, haribiwa sasa, haribiwa sasa kila ufalme uliokuwa na mamlaka dhidi ya maisha yangu, dhidi ya mapato yangu, dhidi ya afya yangu, dhidi ya mipango yangu, kwa damu ya Yesu nakata leo ila unganiko, huwa ushirika, huwa utambulisho, haribiwa leo, haribiwa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haribiwa, haribiwa, haribiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karibu kuanza kushughulikia ushirika. Ikiwa unajua kuna mahali uliwahi kutoa, kuna mahali uliwahi kutoa, kuna mahali uliwahi kupokea vitu, nataka uone kwa mbali, nataka uone kwa kuunganisha. Ikiwa Bwana kuja mahali hapa, maana tena mpango wa kutusaidia huenda imekuwa ni sababu pia ya kutukwamisha maeneo mara tumetambulika wao ni washirika wa miungu mingi katika ulimwengu wa roho, na sisi hatujui. Leo kata unganiko la miungu wengine wote, kata unganiko, kata unganiko kwa damu ya Mwana Kondoo, kata ushirika, kata ushirika kwa damu ya Mwana Kondoo. Leo Bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu. Pasua hizo madhabahu zilizoko ndani ya matumbo ya watu. Bomoa, bomoka leo, bomoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo. Roho wanajua, roho hawajui. Bomoa ya madhabahu, bomoa ya madhabahu, bomoa ya madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana kwa ajili ya Israeli akasema bomoeni kila madhabahu, nasi leo watamka Bwana kwa neno la Bwana tunazibomoa kila madhabahu zinazotembea zimekuwa chanzo cha kutufanya kuwa washirika wa adui shetani, kuwa washirika wa nguvu ya giza, iliyosimamisha, iliyokwamisha